Ili kufanikisha yote haya, tunasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba kukamilika. Tuko katika hatua za mwisho na ni muhimu kuelewa kuwa ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa. Ni ngumu kuweza kuanza huu ujenzi bila mchakato kutokukamilika. Mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club unaendelea vizuri, hasa baada ya kufanyia marekebisho ya katiba ya klabu mapema Januari mwaka huu. Sasa tupo katika hatua muhimu ambapo katiba ya bodi ya wadhamini leo inapendekezwa na tunatarajia kupata ridhaa yenu waheshimiwa na wanachama. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo mkataba wa ubia kati ya Simba Sports Club na mwekezaji.